الله عظيم. وكلما كان العبد حسن الظن بالله عظيم الرجاء فيما عنده صادق التوكل عليه فإن الله لا يخيب أمله فيه البتة. Kila mja anavyokuwa ni mwenye kumdhania vizuri zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni ibada nyingine, husnu dhanni billah, kumdhania vizuri Allah. Na lau kama mtu ataishi na husnu dhanni, kumdhania vizuri Allah, atapata utulivu wa moyo sana katika maisha yake. Sababu yawezekana jambo ambalo dhahiri yake ukiliangalia ni baya limekupata, lakini kwa husnu dhanni yako kwa Allah ukasema ndani nafsi yako Allah hakulijalia hili isipokuwa kuna nini? Kuna kheri ndani yake. Ukaona namna gani Allah anavyokutengenezea. Kuna mambo waqi. Kuna kijana mmoja alikuwa afanya kazi kule Arabuni, asumbuliwa na si Saudia, nchi nyingine, Kuwait, Qatar nafikiri. Kijana namjua, kwenda kule afanye kazi kwa mtu yamsumbua sana katika mambo ya mshahara, nini, kazi nyingi, kupumzika masaa machache. Wajua wale jamaa watoka Kerala, okay, kwa endo yuko juu yako, hauna dhiki ukipumzika, yani hapendi kukuona wewe umpumzika. Hasa mwisho ikawa kazi asema masaa mingi paka abakishwa masaa 4 5 tu ya kulala usiku. Dhiki dhiki, wakakosana, yule bwana akamtia ndani katika kazi ile, akamshika akamfunga yule bosi. Alivyomfunga kule ndani, subhanallah, angalia mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, waweza kuona kitu shari. Huu ni mfano wa karibu na ukumbuka. Kisha kuna askari wakubwa wa nchi ile ile wakafanya ajali, kisheria ni wao pia watiwe ndani, na ni wakubwa kwenye serikali katika upande wa askari. Walivyotiwa ndani wamkuta yule kijana kule, kumbe Allah atakawakutana kule ndani. Kutana katika kuzungumza, mbona wewe uko ndani? Ah, nasumbuliwa bana bosi wangu hivi na hivi. Wewe wasumbuliwa? Wakimwangalia zungumza Kiarabu vizuri na nini, wewe hapa wafaa upate kazi nzuri, kwa nini? Basi khala sisi tutoka kesho, kwa sababu wao wakubwa, sisi tutoka kesho, lakini chukua hii kadi ni kila kitu, lete pasipoti yako. Na kule askari wajuana wale, akawaambia huyo asisumbuliwe, achwe hivi hivi tu vizuri kabisa kae. Alipomaliza siku zake za kumaliza, sema wakamtoa wale wale jamaa, wakampa visa nyingine. Sasa hivi yuko huko, ampewa kazi nzuri kabisa, alipwa vizuri kabisa. Wajua maana vizuri, yani yuko in good time. Hivi wafikiria kama hakufungwa huyo angeonana na wale? Wewe ukiona dhahir, subhanallah, yani mtu akawa na husna dhanni na Allah. Na wewe ilikuwaje? Sema wallahi ni dua tu, mimi nilikuwa namuomba Allah namna nilivyodhulumika kule, angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyomfanyia. Na hiki kisa kama hiki tuseme kwa mfano, mtu anaweza kusema ah, labda ni kisa cha kubuni, sitakuambia ni fulani ni alani, lakini hebu mtizame Yusuf alayhi salatu wassalam. Ukiangalia kisa chake cha ajabu sana, miongoni mwa visa vizuri vilivyoelezwa katika Qur'an. Yusuf alayhi salam akiwa mdogo bwana, atupwa ndani ya nini? Kisima. Atiwa ndani ya kisima na ndugu zake tu. Amkosa baba yake kuanzia akiwa mdogo. Achukuliwe, abebwe, afanywe mtumwa. Kisha mwisho wa kwisha awe ndio mfalme wa Misri. Hivi wafikiria angelikuwa bado ana dalaa ya babake kule, mdalla, lalelewa hivi, babake ampenda, amfanya hivi, angekuwa mfalme wa Misri? Wa